Unaenda wapi? Kaa chini. Unafanya nini huko?
Jamani, mchawi!
Wewe unafanya nini huko?
Mchawi!
Eh? Unafanya nini huko?
Jamani, mchawi!
Eh? Umezoea?
Kanasa
Umezoea? Ah, shuka. Shuka. Shuka.
Kanasa huyu jamani, nyie mchawi!
Shuka. Ah, shuka. Eh? Shuka. Umezoea?
Mchawi jamani!
Wewe umezoea? Ah, shuka. Shuka.
We kaka una haya, mbona mwanaume mzuri mwanaume
Shuka. Shuka. Unafanya nini huko? Eh? Umetokea wapi?
jamani?
Umetokea wapi? Eh? Umetokea wapi?
Ushazoea kumbe.
Wewe shuka. Ah, shuka.
Jamani, kaka na hata haya jamani.
Shuka. Shuka. Ah, shuka.
Jamani, mshusheni tumuone.
Ah, shuka. Shuka. Eh?
Muone jamani.
Wewe, ah, shuka. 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 Ah, shuka.
Jamani, mchawi
Shuka. Shuka. Ah, shuka. Shuka. Umetokea wapi? Umetokea wapi? Eh?
ana hata haya jamani, si mbaba huyu.
Umetokea wapi huko? Ah, shuka sasa, shuka. Ah, shuka. Shuka. Shuka, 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 shuka.
Haya jamani.
Ah, shuka. Ah, wamezoea. Wamezoea. Shuka, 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 shuka. Wamezoea, shuka, shuka. Ah, shuka. Wamezoea, shuka, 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 shuka. Ah, wamezoea, ah, shuka, shuka, shuka. Shuka. Wewe umezoea? Ah, shuka, luka. Ah, luka.
Kumbe vijana ndo wachawi.
Umetoka wapi? Umetoka wapi? Eh? Umetokea wapi?
Mkaka jamani, mbaya.
Umetokea wapi? Wewe umetokea wapi? Eh? Umetokea wapi? Haya, shuka. Shuka. Ah, shuka. Shuka. Umetokea wapi? Kaa chini, kaa chini. Umetokea wapi? Eh?
Aibu.
Umetokea wapi? Eh?
Jamani, muone si mbaba huyo jamani, baba familia huyo.
Umetokea wapi? Umetokea wapi? Wewe umetokea wapi?
Vipi wewe jamani, eh?
Eh, usimpige jamani, usimpige. Wewe kijana, unabidi tumuoje tumuulize ametokea wapi.
We si baba kabisa, baba familia wewe, uone hata haya, mwanaume mzuri.
Inabidi tumuoje tumuulize. Umetokea wapi? Eh? Wewe sema, ongea, umetokea wapi? Eh? Ongea, umetokea wapi? Ongea, umetokea wapi?
Si useme, si useme,
Ongea sasa. Umetokea wapi?
una hata haya, unaitwa baba wewe.
Kwanza hapo umefuata nini hapo juu? Eh? Umetokea wapi? Na umefuata nini hapa?
Apigwe.
Eh?
Tumtie mabazi.
Huyu tumpige au tumpelekeni polisi huyu?
Apigwe
Kwanza inabidi tuchukue taratibu kwanza. Wewe, hebu ongea kwanza, umetokea wapi?
huyo, mna taratibu, anapigwa, amezoea.
Umetokea wapi? Umetokea wapi kijana? Eh? Umetokea wapi kwenu?
Mimi nimetokea Morogoro.
Morogoro. Sasa hapa umekuja kufuata nini? Huku unapajua wapi?
Ah, nilikuwa napita naenda Mbeya tu kutembea.
Ah, unaenda Mbeya kutembea. Sasa unajua hapa wapi?
Hapana.
Haupajui?
Sipafahamu.
Haupajui hapa wapi? Sasa sisi tuna uwezo wa kukurudisha kwenu au tukupeleke polisi.
Mimi mnisaidie tu nirudi nyumbani.
Eh?
Mnisaidie tu nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani. Wewe unaweza kurudi kwenu?
Yaani anasema mnisaidie tu kurudi nyumbani.
Huyu ameshazoea, amezoea.
Jamani, mbaba ana haya.
Amezoea, twende, twende. Wewe umezoea. Eh? Pita pita huko, pita huko, pita huko, pita huko, pita huko. Pita huko. Ah, amezoea.
Aende kwa mjumbe huyu.
Tulia, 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 taratibu, taratibu. Twende kwa mjumbe.
Jamani, baba na familia huyu jamani.
Eh? Wewe umezoea, unatokea wapi?
Kwa mjumbe, toa maelezo yako ulipotokea na umefikia hadi wapi hapa, tukugie msaada. Sawa? Ah, sogea huko, sogea huko. Sogea huko. Mjumbe. Huyu bwana kijana tumemkuta huko mtaani kwetu juu ya bati, tumejaribu kumleta hapa apate usalama wake, na wewe mchukulie maelezo anapotokea.
Babangu unatoka wapi bwana?
Mimi natokea Morogoro.
Unatokea Morogoro. Kimekusababisha nini mpaka umefikia hapo?
Mimi nilikuwa napita njia tunaenda Mbeya kusalimia.
Ulikuwa unapita njia unaenda Mbeya kusalimia. Kwa hiyo unaenda Mbeya kusalimia na ungo.
Ndio usafiri ambao tunautumia usiku.
Ndio usafiri ambao tunatumia usiku. Sasa kama mnahatarisha maisha ya wanadamu, kwa sababu kama hivi sasa unaonekana wewe ni mchawi, afu konkodi, afu bingwa. Sasa hii si aibu kijana mdogo kama wewe unatembea unawanga. Uone kama ni matatizo haya?
Mimi nilikuwa naomba tu mnisaidie jinsi gani ya kuweza kurudi nyumbani.
Tukusaidie vipi? Rudi na ungo. Si ulikuja na ungo? Rudi na ungo kwenu. Tukusaidie nini? Eti wananchi wangu. Wananchi mnasemaje kuhusu kijana?
Arudi na ungo wake. Kama alikuja na ungo arudi na ungo.
Nimpe msaada au arudi na ungo alikotoka?
Arudi na ungo
Umeona wananchi?
msaada atazoea.
Mimi kama mjumbe, wananchi wanakuambia urudi na ungo wako. Wewe unasemaje juu ya hilo?
Ukipandisha gari leo, kesho atakuja tena na ungo, anajua nitapandishwa gari.
Nilikuwa naomba usalama wangu kwanza, mnisaidie niweze kurudi nyumbani.
Atazoea.
Kwa usalama wako kwanza, kwa usalama mimi nakupaje? Sawa, nakupaje msaada kwa hali kama hii? Sionekana mimi mjumbe mchawi. Eti mnasemaje wananchi wangu?
Kweli hawa washazoea.
Kwa hivyo hali kama hii ina maana hivyo wewe mtoto mdogo umetoka Morogoro. Sasa Morogoro ndio njia ya kwenda Mbeya. Huku umekuja kujaje?
Sijui hata kimenikuta nini.
Au ile nyumba ulikopo umekwenda ile nyumba. Kwa hivyo umezalilika, ile nyumba ile mwenye nyumba kakomaa. Kwa hiyo umekwenda pale kusudio lako ukaenda pale umenasa. Sema wewe umenasa. Umenasa eh?
Itakuwa hivyo hivyo.
Eh?
Itakuwa hivyo hivyo.
Umenasa. Sasa hapa sasa kama umenasa nguvu huna tena.
Hapa sina uwezo wa kufanya chochote.
Unaweza kufanya chochote. Sasa hapa naomba namba za ndugu zako kwanza waliko. Naomba namba ya familia yako tuwapigie simu kwa sababu msaada kama unaweza ukasaidiwa kesho unarudi tena tunashindwa kukusaidia.
Sikumbuki namba ya ndugu yangu yoyote.
Eti jamani, mnawezekana kweli huyu anatoka kijijini asijue namba za simu za alikotoka kweli?
Ah, muongo anajua huyo.
Anadanganya, anadanganya.
Eh?
Anazo huyo.
Kwanza tumpige kwanza, tumpe adabu.
Tumkande kwanza.
Tumkande kwanza, nimkandeni.
Tulia, tulia. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa chini.
Mkande kwanza. Mpige.
Haya bwana, sasa tupo na mjumbe hapa. Huyu ni mchawi ambao amenasa sehemu kwenye nyumba pale, tukawa tumepewa taarifa haraka kwa sababu tayari tushaweka connection, namba zipo, wametutafuta, wametuambia kuna mchawi ambaye amenasa. Sasa wamemleta hadi kwa mjumbe, lakini kama mnavyoona wananchi wana hasira kali, mwisho wa siku wakawa wanampiga na akajaribu kuweka usalama wake na kukimbia, lakini tukaamua kutuliza ili mambo yaendelee, tuoji vizuri zaidi, kwa sababu tunaona hapo hatuelewi vizuri. Mjumbe atatuambia inakuwaje na huu mtaa ni mtaa gani, tutaambia hapa. Habari za sasa hivi?
Salama tu, kwema.
Kwema tu.
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Uhuru. Uhuru. Huyu kijana kwa kweli inasikitisha kwa hii tabia, kwa sababu bado ni kijana mdogo, alafu ana tabia kama hizi. Huku kijana utaumbuka. Huku kuna kinga, kila nyumba utakayeingia kuna kinga. Ulikuwa unaenda Mbeya, jiulize hapa umefika fikaje? Eh? Hapa umefika fikaje? Hiyo tabia mdogo wangu au mwanangu acha. Sasa hivi dunia imekwisha, kila mtu anajipambania maisha yake. Usianze kufanya mtoto mdogo kama unaanza kuloga, unaanza kuhangaika, unatembea na maungo usiku mpaka unanasa. Ni tatizo kubwa hilo? Eh? Huoni kama ni tatizo zito hilo? Kijana mdogo kama wewe. Sasa
Sawa, mjumbe, naona ulikuwa na hasira sana na umeongea, umemkanya mwisho wa siku, lakini ukasema watu wampige. Na mjumbe, kwa nini unatumia hiyo na kwa nini usimlinde kidogo?
kwa sababu kama mimi ningemtetea kwa muda ule ule, wananchi kama wamenizunguka, sawa, ingeonekana mimi niko naye njama moja. Kwa sababu sasa hivi mzee mdogo tu kimwona binti mama kaenda makamo tu naye anahisiwa naye mchawi. Umeelewa nani mwandishi? Kwa hivyo ndio maana mimi nikasema kwanza wampe kwanza adabu, akienda akawaambie wachawi wenzie kwamba hicho alichokifanya sio sahihi, na huku unaitwa mtaa wa Uhuru.
Gusa unase, huu mtaa unaitwa Uhuru, gusa unase.
Uhuru.
Sasa kwa msaada, kwa kusaidia kijana, naomba kwanza shati hapo ndani. Nakupa shati na nauli urudi kwenu. Sawa? Nakupa shati na nini? Na nauli urudi kwenu. Ili hapa shati. Naomba hapa unyanyuke mhandisi. Nampa shati kijana huyo. Aondoke kwa Msaada wangu wa kwanza, namsaidia kijana aondoke kwao akiwa salama hapa.
Msaada wako wa kwanza.
Ana kovu. Hajaumia. Tumemlinda na nimemlinda. Ila asirudie tena. Sawa? Au mtaa unaitwa mtaa wa Uhuru, lakini gusa unase. Nyumba utataka kwenda lazima unase. Usirudie tena kijana.
Sasa tunataka tufahamu hiyo nyumba ambayo ilikuwa labda ameenda, labda atatuambia kidogo, tutapata labda muda.
Inatakiwa atuge maelezo kijana. Kule alienda kusudio lake ni nini? Mumuulize.
Eti. Nyumba ambayo umenasa hiyo, ulikuwa umeenda kufuata nini kwenye hiyo nyumba?
Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa napita njia katika ile anga, lakini sina dhamira yote na ile nyumba wala sifahamu chochote kuhusu ile nyumba. Mimi nilikuwa napita tu safari yangu naelekea Mbeya.
Unaelekea Mbeya.
Yeah.
Lakini ukajikuta tu kunasa.
Nikajikuta baada ya kupita ile anga mambo yalibadilika, nikajikuta tu niko chini.
Una miaka mingapi kwani sasa?
Kwa sasa na miaka 33.
Haya. Na safari yako ulikuwa nimesema ni kwenda wapi?
Nilikuwa nakwenda Mbeya.
Mbeya kufanya nini?
Tulikuwa tunakwenda kutembea tu kwa wachawi wenzetu.
Ulikuwa unaenda kutembelea? Haya, ulikuwa na nani?
Tulikuwa wengi, wenzangu nilipodondoka hawakuweza kunisaidia wakaondoka na safari.
Sababu ni nini ambayo labda ikakufanya unase au kudondoka na wenzako wamepita?
Kwa inavyoonekana ile anga tulopita ni anga ambayo nzito sana. Hata wenzangu walipita kwa shida mno, mimi nikajikuta tu nimedondoka. Wao waliweza kufanikiwa kuendelea na safari.
Ina maana mnaenda kutembea, ina maana kuna sherehe huko ambako mlikuwa mnaelekea au ndo makao makuu?
Kule kuna sherehe ya wachawi wenzetu huwa inafanyika kila baada ya tarehe 8.
Hatari sana. Kama mnavyoona kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na huu ni ushirikina, lakini kuna maswali mengi. Sasa njia ambayo ya kutoka sasa hivi unaweza kutoka kwenda nyumbani kwa kutumia njia gani?
Hapa kama nitapata msaada wa nauli na niangaliziwe usalama wangu, kwa sababu wananchi wanataka kunitoa roho, wamenipiga sana. Kwa nilikuwa naomba ulinzi wa kutosha ili niweze kufika hata stendi tu ya mabasi, niweze kukata tiketi na kurejea nyumbani kwangu. Huo ndo msaada ambao nauomba kwa sasa.
Ina maana kwa njia za kishirikina kama ulizotumia uwezi kwa muda huu?
Kwa sasa haitawezekana tena. Kuna dawa alikuwa anatumia kunipiga nazo pale, ndo ziliua nguvu kabisa.
Ni dawa gani hizo ambazo?
Kuna baadhi ya miti walikuwa nayo ile, kwa sisi wachawi tunafahamu, na yule ambaye alininasa pale, aliokuja kunitoa pale, ndio alikuwa akitumia ile dawa, na ndio maana hata wengine waliweza kuniona kwa haraka zaidi.
Haya bwana. Mwenyekiti eh?
Mjumbe.
Mjumbe. Mjumbe, sasa tunataka tufahamu hivi vitu vyake alivyokuwa navyo, kuna ilizi sijui kuna nini hapo, mnamwachia aondoke navyo kwenda nyumbani au mnavichoma?
Hivi inatakiwa viache hapa tuvitie moto. Kijana, Vitoe tuvichome.
Unavitoa?
Sawa tu. Niko tayari ili kwa kunusuru usalama wangu.
Na maana uchawi hapo unakuwa unauacha au utaendelea?
Kwa tukio kama hili sitaweza kurejea tena katika hiki kitu. Nitajitahidi kuweza kutoka kabisa. Lakini sijajua kama wanachama wenzangu wataweza kunielewa. Lakini nitajitahidi nisirudi tena katika hili jambo.
Haya bwana, hatari sana. Mjumbe, ina maana hii sio mara ya kwanza labda kutokea tukio kama hili.
Hii kwetu inatokeaga sana kwa watu kama hawa ambao wanapita sehemu za watu hawajui wanapita pitaje usiku, wanapopita na ungo huko wanaona kama huu mtaa uko salama. Huu mtaa ni hatari sana. Kila mtu ana kinga katika nyumba yake. Huyu kijana wa 8 ananasa. Kwa hivyo ina maana huyu ni mbishi. Huyu alikuwa na safari ya kwenda Morogoro. Huyu alikusudia kabisa kuja hapa hapa kwenye mtaa wetu wa Uhuru.
Sasa nyumba aliyokwenda imekomaa. Mchawi waga asemage ukweli hata siku moja. Mchawi asemage ukweli hata siku moja. Huyu anaficha, alikusudia kwenda ile ile nyumba. Sasa akakutana na vitu vizito. Lazima aseme kwamba alikuwa anapita, sio amedondoka na ungo, vitu vimekomaa, sikufanya nini. Wala ile ni sababu tu. Huyu alikusudia kuja kwa sababu wachawi wana tabia moja. Wanakwenda siku ya kwanza, wanakwenda siku ya pili, wanaitana makundi na makundi kusema ngoja tukamkomesha. Sasa ubishi wake ndio uliokuja kumtesa huyu kijana.
Sasa kama serikali nyie maki ni mjumbe, huo unachukua jukumu gani kwa wote ambao wanapita? Huo unawaacha kama hivi hivi? Unawapa nauli kabisa kama hivyo, unawapa sijui shati nini?
Kwa msaada, kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine. Hii ni kazi, inawezekana huyu mtoto kazi hajaipenda yeye. Labda mabibi zake ndio wamekuja kumwachia hii kazi. Sawa. Na labda alisurutisha mpaka akakubali kuifanya hii kazi. Sasa kwa sasa hivi haina jinsi, inabidi tumpe tu msaada wa nauli arudi kwao. Kwa sababu sasa hivi mabibi wanatumia sana vijana kama hawa.
Kwa kama mtaa ndio mmeamua hivyo kwamba mtu mkimkamata mnampa tu nauli arudi huko, au
Hatuwezi kutumia sheria mkononi, kwa sababu tukitumia sheria mkononi, na mimi kama kesi ishafika kwangu kwa mjumbe, bora wangekuwa wamemmaliza huko huko. Lakini wameniletea mjumbe, lazima awe salama huyo, unarudi kwake kwa usalama. Nafanyaga hivyo, natoa nauli na hapa waondoke. Ila sasa watu kama wanakopa wabishi sana.
Nauli unatoa mwenyewe au huwa mnachanga?
Nauli waga natoa mwenyewe. Kwa msaada tu nawapa vijana kama, lakini sasa ndo wabishi.
Bwana, hebu kaka. Kwa kitu kama hiki kuna mengi ya kujiuliza hapa, labda tutapata muda na tutamhoji na tutampeleka, tutamsafirisha sisi wenyewe.
Sawa, nashukuru kwa msaada huo. Kama mtanisaidia kumsafirisha huyu kijana nitashukuru sana.
Huenda kuna kitu maana hapo umetuambia labda hajapenda labda huu uchawi nini, kuna vitu labda nyuma hapa tuvitaendelea.
Nataka mumhoji zaidi na mumsisitize aache. Na kana hivi vitu anavifanya huyu kwa kulazimishwa. Sawa. Manake mzee akijiona yuko karibu na kufa, lazima anatafuta mlisi. Sasa mlisi wake nahisi ni huyu kijana. Muulizeni kwanza, huu wa kulisi kwa bibi yake?
Sawa, tutamuuliza kwa sababu hapa naona kabisa hapa watu ni wengi na muda ni mchache, tutapata wasaa mzuri wa kuongea naye huyu kijana ambaye amenaswa, na kama unavyomuona amempa huduma ya kwanza. Ni mtaa ni Mbagala huko eh?
Huku Mbagala unaitwa mtaa wa Ulu.
Basi sawa. Aha, tutamuona kama hivyo wamempa huduma ya kwanza mwenyewe kama hivyo, wamempa shati na nauli. Kwa hiyo na sisi kuna maswali ambayo tutampa, tutamuuliza kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunajiuliza. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatujaongea naye kwa sasa hivi hapo kutokana na movement za watu na muda. Kwa hiyo tutakaa naye kando na sisi wenyewe tutampeleka mpaka stand, asiende tena na njia kama hii. Na maana hapa ni vigumu kurudi tena kwa hii njia, si ndio hivyo?
Hii ni vigumu kurudi kwa hii njia. Na kama mnavyoona umati wa watu umekusanyika hapa. Kwa hivyo naomba nyinyi mumpe ulinzi mkali mpaka mnahakikisha anapata usafiri. Na waomba waandishi mumsaidie huyu kijana. Sawa, nashukuru sana kwa mchango wenu na kwa msaada wenu. Mimi kwangu nawakabidhi nyinyi akiwa salama, na naomba na nyinyi mumsafirishe mpaka atakapofika awe salama.
Sawa. Haya, huyu ndo mchawi ambaye alikamatwa hapo alinasa. Sasa kuna mengi ambayo tutamuuliza kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupata muda mzuri wa kumuuliza mambo mengi ambayo yametokea pale. Atuambie anaitwa nani na ilikuwaje, na kabla hajatoa hivyo vitu vyake vyote vya usoni, ndio maana unaona hapa ili mumfahamu vizuri. Kijana,
Naam.
tunataka tufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Mchawi wa wapi?
Mimi mkazi wa Morogoro.
Ndio uchawi kulikoanzia.
Kidogo nilipoanzia mambo haya ni safari ndefu. Ya Morogoro ni pahali ambapo nimezaliwa na nilikuwa nikiendesha shughuli zangu pale.
Haya, tunataka tufahamu safari ilikuwa yote ya uchawi. Tunataka kufahamu uchawi wako umeanzia wapi?
Ilikuwa katika harakati za kutafuta maisha tu. Basi nilikutana na vijana wenzangu. Mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la Sami Saigo, na mwingine anaitwa Jimmy Goza.
Tulikuwa katika harakati zetu za utafutaji, tulitoka nje kidogo ya mji na kwenda mkoa wa Tanga.
Huko ndio ulikwenda kufanya nini?
Kule ndo tulipoenda kununua uchawi. Lakini target yetu ilikuwa ni kutafuta mafanikio, kwa maana kupata pesa na maisha, yani tuje kuwa na ustaa, yani tulikuwa tumelenga vitu hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sijajua kama tulikosea masharti au kile ambacho tulichopewa kinarandana na kile ambacho tulichokifuata. Ndio nikajikuta nimeangukia huko.
Ukaamua kununua uchawi.
Ya, tuliununua kwa target za kutafuta pesa na mafanikio. Ndio ilikuwa target yetu hiyo. Lakini wale wenzangu wawili ambao tulikwenda pamoja, wao walipata mafanikio, kwa sasa wao wanaishi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa bado niko Morogoro.
Haya, sasa tunataka tufahamu Morogoro kule vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwa ajili ya uchawi huo, ulipata mafanikio au vitu ambavyo ulikuwa unategemea?
Ukweli hakuna mafanikio yote ambayo kwa upande wangu niliyapata. Mimi nilijikuta tu nimeangukia humu, basi nikawa nimeingia kwenye vyama hivi vya washirikina, nami nikawa naruka usiku na ungo, tunakwenda kuanga. Kiukweli nyakati ngumu sana ambazo tulikuwa tunazipitia, wengine walikuwa wanaanguka, wanapigwa na raia wenye hasira kali, mpaka wengine wanachama wenzetu walifikia hatua kupoteza maisha. Na hili mimi nilikuwa nikilisikia kwa wenzangu kwamba kuna wakati mambo yanakuwa magumu, na mimi ndio limenikuta katika nyakati hizo.
Sawa. Sasa unasema tunataka tufahamu vitu ambavyo mnavitumia huko. Sawa? Umeamua kufunguka hivi ili tukusaidie tukurudishe huko. La sivyo tutakurudisha tena kwa pale pale kwa wananchi wenye hasira kali na umeomba msaada. Sasa utuambie, funguka vya ukweli, watu wanakusikiliza hapa. Sawa? Huo mnafanya kitu gani? Mnakula nyama gani? Yaani nyama gani? Maana kuna mambo mengi ambayo wanatuambia mnakula nyama sio za watu nini? Ni ukweli? Sasa unataka tuambie mnachokifanya.
Katika mambo yetu haya, vitu tunavyofanya ni vibaya mno. Kwanza huwa tunanyemelea wale wamama wajawazito, kutoa vile viumbe ambavyo wako navyo. Pia tunachukua vitovu vya watoto wachanga. Kama tutakuwa tumeshindwa kumtoa akiwa kwenye ujauzito, huwa tunakwenda kwenye mahospitali, kwenye zile wodi za kina mama zile ambazo wanaita leba, ambazo zinatumikia kujifungua watoto. Kwa mara tumekuwa tukitumia vitovu vya watoto wachanga, pia na vidole, sehemu za siri za watoto wachanga, vyote hivi tulikuwa tukivitumia. Alafu pia wakati mwingine maiti zile tunakwenda kuzifukua na kutoa viungo vya ndani vile. Ndio tunatumia kama mafuta ya kuendeshea vyombo vyetu.
Kwa ina maana huu ungo ni ndege.
Hii kama unavyoona, na hizi ilizi zina vumbi ambazo za maiti zile zilizochoma moto, yani viungo vya wale. Pia huwa tunatumia na ngozi za albino. Vikiwepo pia viungo vyake, pia unga unga wake ukishasagwa ndo tunaweka kwenye hizi ilizi. Kufanya hizi safari zetu.
Hase hatari sana. Sasa ina maana wakati unakuja huku mpaka imesababisha umenasa, kuna kitu unahisi umekosea pale, ulikuwa unaogopa?